يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان. ويجمعنا في ربوع الرضا ويحيي القلوب ويحيي الجنان بجاه الذي عمنا فضله حبيب الإله حبيب الزيان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa kipindi chetu hichi cha Imani na Ramadhani, leo tuko kipindi namba 3 na tulianza kwa Nabii Nuh, tukaja kwa Nabii Ibrahim, na leo tutamzungumza Nabii Musa ambaye yeye tutamzungumza kwa kirefu. Ninaye Ustadh Mustafa Iqbal Sameji anasema karibu, na anaongoza kipindi ni mimi Hamza Zubair Rijal. Imani na Ramadhani ndiyo anwani ya kipindi chetu, kwa sababu Ramadhani tunaambiwa ni chuo kinachotuchukua sisi katika mwezi mmoja kutekeleza mabadiliko ya miezi 11. Kwa hivyo tumesema imani na Ramadhani, tujaribu kujenga imani zetu kwa kipao cha juu kabisa ndani ya Ramadhani. Ustadh, kwanza nasema Mtume Musa ni mmoja katika mtume aliyotajwa kwa wingi sana katika Qur'an. Na Nabii Musa ana mengi sana ambayo yameelezwa katika Qur'an, lakini vile vile kuna yaliyojificha ambayo leo itabidi utufichulie kama taweza kufichulika. Kwa hivyo suala langu la kwanza, hebu tuweze kumjua namna, kwa sababu wakati wake kulitokea jambo likafika kwamba yeye ni mtoto wa kiume, kuna mashaka. Basi tuanzie pale alivyozaliwa na aina yule msukosuko uliokuweko kwa watoto wa kiume, na tuelezee aliishi katika nyakati za Firauni yupi. Maanake watu wengi hufikiri Firauni ni mmoja, lakini hawa mafirauni kama mnavyotueleza walikuwa wengi. Yeye aliishi na wakati wa Firauni gani? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nakushukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha tatu cha siku ya tatu ya Ramadhani, kipindi cha imani na Ramadhani. Naam, leo tunamzungumzia Nabii Allah Musa. Kama ulivyosema, Nabii Allah Musa akatajwa mara nyingi kwenye Qur'ani. Takriban idadi wanayoeleza maulama kuwa ametajwa kwenye Qur'ani mara 183 Nabii Allah Musa. Na lazima tufahamu tarehe ya mitume yote iliyopita. Sisi kama Waislamu, masdar yetu, rejea yetu kubwa ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini vile vile kuna akhbari nyingi zinazoelezwa na Mayahudi na Manasara kuhusu hii mitume, hasa Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa, kwa sababu wao pia wameandika na wameeleza mambo mengi.
Naam.
Lakini sisi yale yote yanayowafikiana na Qur'ani tunayakubali, na yale yote ambayo hayapo sambamba na Qur'ani hatuyakubali, hasa yale ambayo yanakuwa na shubha zaidi. Lakini vile vile hata vitabu vya tarehe vina migongano mingi katika tarehe za hii mitume iliyopita. Kwa hivyo yale ambayo tutaweza kuyaeleza ni yale ambayo tumeyapata katika Qur'ani au katika kitabu, hasa kitabu cha al-Imam Ibn Kathir ndio aliyoeleza kwa urefu. Ama yale ambayo yatakuwa nje ya hapo, basi tutasita hapo hapo, hatutokuwa na haja kuyaeleza kwa sababu yataleta shubha na yanaweza yakamchanganya mtu.
Kwa hivyo Nabii Allah Musa, tukianza tarehe tunaanza na pale ambapo Firauni, kwa riwaya ziko mbili, kuwa aliota ndoto na vile vile riwaya nyingine kuwa aliambiwa na watu wa pale ambao walikuwepo Banu Israil. Banu Israil wao walikuwa wakiishi pale Misri, ambapo wao walikuwa wakiambizana kuwa atakuja kutokea kijana katika Banu Israil, itakuwa ni sababu ya kuangamia Firauni na ufalme wa Misri. Kwa hiyo habari ilivyoenda ilivyoenda mpaka ikafika kwa Firauni, ndo akaamrisha kuanzia sasa wauliwe watoto wa kiume wote wa Banu Israili. Kwa hiyo pale Misri walikuwa wakiishi makabila makubwa mawili, Al-Aqbat ambao wao ndo asli yao Misri pale, na Banu Israili ambao hao Banu Israil ndo ambao Nabii Allah Yusuf baada ya kuwepo pale Misri na iliyotokea na wakaja ndugu zake pale, ndo ule ukoo ukakua, ambao walikuwa hawa watu wa Misri wenyewe hawawapendi hawa, na Firauni alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa akiwafanya watumwa wao zaidi, akiwafanyisha makazi mazito mazito hao Banu Israili, kwa sababu yeye ni Qibt, ndo kabila lao.
Tayeb. Bani Israeli. Aha. Na ndio.
Kwa hiyo alipopata habari Firauni sasa kama hawa jamaa wanazungumza hivi, kwa hiyo akatoa amri kwa sasa kijana yote wa kiume atakayezaliwa katika Banu Israili basi achinjwe, auliwe. Ikawa wale watu wake kazi yao kufuatilia kila nyumba na kuweka rekodi, fulani mjamzito, fulani mjamzito na fulani mjamzito. Kwa hiyo ikikaribia kuzaa tu anafuatilia nani mtoto wa kiume, wa kiume, malize. Ikaenda ile hali kwa muda mpaka ikafika hali sasa huku Banu Israili waliobaki wanawake ni wengi sana, wanaume hakuna, wanapungua.
Ndio tovokuwa na watoto watokweko.
Kwa hiyo wakapeleka tena habari kwa Firauni, bwana we, kwa hii hali tunavyokwenda, hizi kazi nzito zitatukuta sisi, hatuna wa kuwafanyisha kazi, itafika wakati. Kwa hiyo Firauni akatoa amri, basi mwaka mmoja, hii amri ya pili sasa, kuwa mwaka mmoja watoto wa kiume wakizaliwa waachiwe, mwaka unaofuata watoto wa kiume wote wauliwe watakayozaliwa.
Nyingine sasa.
Kwa hiyo mwaka mmoja wanaachiwa, mwaka mmoja wanauliwa, mwaka mmoja wanaachiwa, mwaka mmoja wanauliwa. Ikawa hali ndio hiyo. Kwa hiyo Nabii Allah Musa akaja kuzaliwa yeye katika ule mwaka ambao anatakiwa wakizaliwa watoto wa kiume wauliwe. Kwa hiyo sio ule ambao wanasamehewa.
Sio ule mtupu ule.
Kwa hiyo akazaliwa Nabii Allah Musa, na ilikuwa mama yake hakujua wala hakujulikana na watu kama ana mimba.
Tayeb.
Kwa hiyo baada ya kuja kumzaa, akamzaa akamficha, na ilikuwa mama yake inasemekana yuko karibu anaishi na mto wa Naili. Kwa hiyo baada ya kumzaa ikawa akamtengenezea kitabuti, kisanduku mwanawe, ikawa anamnyonyesha, akihisi watu wapo anamtia ndani ya sanduku. Kwa hiyo ikaendelea hiyo hali, ikaendelea mpaka walipokujua sasa watu kujua sasa huyu kumbe ana mtoto, au riwaya nyingine hawakujua, lakini alipomhofia sasa Mwenyezi Mungu akampa ilham, kwa sababu Qur'ani ikasema kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ikiwa unamwogopea huyo basi mtie kwenye maji, mtupe. Ile si wahi ya kuwa ameletewa wahi yule, la, hii ni ilham. Kama ilivyokuwa nyuki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza kwa nyuki ameamrishwa apite huku, ale tunda hili tunda hili, kisha yanabadilika. Ile ni wahi wa ilham. Ilham ni aina moja ya wahi ambayo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ikiwa katika umati wangu kuna wanayopata ilhamu, basi nategemea mmoja wao ni Umar ibn Khattab. Kwa sababu Saidina Umar ibn Khattab rai zake takriban rai tano alizotoa zote zimewafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa katika Badri wale mateka kuwaua, ikiwa masala aya ya hijabu na mengineo. Kwa hiyo mama yake alipohisi kuna hali hiyo, akamtia ndani ya sanduku akamtupa kwenye maji yale katika mto Nile.
Katika mto Nile. Tayeb.
Riwaya inasema yenye nguvu ni mto Nile. Kwa hiyo ule mto ulikuwa umepita mpaka ukakurubia karibu na majengo ya Firauni. Kwa hiyo wale wafanyakazi wakaona kisanduku kile kila kujaribu kufungua kikawashinda. Mwisho mkewe Firauni ambaye ni Asia, yeye ndo akakifungua kikafunguka. Kufungua tu akakuta mtoto ana nuru, lakini ndo wa kiume. Kwa hiyo Firauni moja kwa moja akaamrisha
Ndio.
Achinjwe
Huyo auliwe huyu. Ile Asia akamwambia la, tumfanye kuwa ni mtoto wetu, atatufaa huyu. Akamwambia mimi sina haja naye, kama kufaa labda atakufaa wewe. Na ukiangalia kweli kamfaa duniani kwa sababu yeye pekee ndo aliyomwamini, kwa sababu katika Akbat waliomwamini Nabii Allah Musa ni wawili tunasemekana, ni mkewe Firauni na kuna mtu ambaye alikuwa ameficha imani yake ambaye alikuwa pale pale katika kasri ya Firauni, kasri alikuwemo, ndiye ambaye baadaye akaja akamletea habari Nabii Allah Musa kwa bwana, watu wanataka kukuua, kuwafanya uondoke sasa yule.
mule mule kwenye kasri.
Kwa hakuna mwingine katika Akbat, katika kabila la Firauni hakuna mwingine, wote walikuwa dhidi yake.
Ndani ya kasri hakuna
Mshafahamu bwana. Kwa hiyo yule mtoto akamchukua akakubali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyoeleza katika Qur'ani kuwa alimharamishia kunyonya kwa yoyote, na alimwahidi mama yake kuwa tutamrejesha kwako. Kwa hiyo kila akilishwa, kila akifanywa chochote hakubali yule mtoto. Sasa mpaka mwisho sasa akatoka, wakamchukua yule mtoto akaja naye sokoni kumtafutia mwanamke ambaye atamnyonyesha.
anaweza kumnyonyesha. Tayib.
Sasa wakati wako sokoni, dada yake Nabii Allah Musa ambaye huyu ni mkubwa kwa Nabii Allah Musa kwa miaka 10, ambaye yeye anaitwa Maryam, na Maryam binti Imran. Maana yake Nabii Allah Musa jina lake ni Musa ibn Imran, na Maryam binti Imran, na ndugu yao watatu ni Harun bin Imran. Hao wote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja. Tayib.
Kwa hiyo ile ndugu yake kumwona akamwambia, mnaonaje nikakuonyesheni mimi nyumba ambaye anaweza akalelewa huyu. Kwa hiyo hakujitokeza kama anamtambua yule mtoto, akajifanya amjue, akamchukua akampelekea mama yake. Yule kufika tu kutaka kumnyonyesha tu akaanza kunyonya haraka haraka.
Tayib.
Kwa hiyo yule bibi Asia akafurahika na hilo, akamuomba, unaonaje ukaja ukaishi huku huku kwenye kasri? Akamwambia la, ni huku huku nilipo bora. Ikawa akampelekea mazawadi, akampelekea hichi, akampelekea hichi. Ushafahamu bwana. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa hali ya mwanzo ambayo Nabii Allah Musa alikuwa nayo na kuingia sasa kwenye kasri.
Kwa hivyo wakati wa kunyonya anapelekwa
Ndio alikuwa akinyonya kwa mama yake.
kwa babake,
Baadaye akiwa nini, anarejeshwa.
anarejeshwa.
Kwa hiyo mpaka kufikia umri sasa hahitaji tena kunyonya, akawepo kwenye kasri.
Tayib, tayib.
Na hapo kwenye kasri, katika kumalizia kipengele hichi cha mwanzo tu, kwenye kasri wakati wa utoto wake bado ni mdogo, Firauni siku moja akamchukua, ndo anamchezesha. Nabii Allah Musa akashika ndevu za Firauni akamvuta hivi, kumvuta akaanguka Firauni na kile kiti chake cha ufalme kikavunjika.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Aha.
Firauni akaona huyu si mtu wa kawaida.
Anatilia mashaka. Mtoto mdogo wewe kazitoa wapi nguvu hizi?
Bibi Asia akajaribu kila namna, akamwambia wacha nimpe mtihani. Inasemekana ikaletwa tamra na jamra, tende na kala moto.
Kala moto. Tayib.
Kwa atachukua nini huyu mtoto? Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu amemjalia ilmu na hikma toka udogoni. Mkono anapeleka kwenye tende, Jibril akaja akachukua mkono wake akapeleka kwenye kala moto, akala ile kala moto.
Tayib.
Na ndio maana akaja akapata kigugumizi Nabii Allah Musa. Na ndio maana baadaye huko alipoamrishwa sasa aende akamlinganie Firauni, ndio akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
من لساني طيب.
Basi. Kwa hiyo hapa hii ndio ilikuwa mwanzo wa kuanza maisha yake Nabii Allah Musa.
Tayib. Najua hapa sasa tunaanza leo kukitafuta kitu ambacho kilikuwa kinatutanza kidogo kidogo, kwamba dada yake tulikuwa hatumjui, unasoma soma kama kusoma hatajwi.
Naam. Naam. Naam.
Ibn Kathiri huko shamtaja. Alafu huyu ni dada, kwa hivyo alikuwa mkubwa kwa umri wa miaka 10.
Naam. Naam.
Lakini Harun mdogo.
La, la. Nabii Allah Harun vile vile ni mkubwa wa Nabii Allah Musa.
Ni mkubwa wa Musa.
Nabii Allah Haruni yeye kazaliwa mwaka ambao Firauni alisamehe kutokuuliwa watoto.
Aha.
Ule mwaka aliosamehe ndo alipozaliwa Nabii Allah Harun.
Aha. Wa mwanzo ule. Harun. Aha.
Mwaka uliofuatia ndo ukaja Mwaka ambao wa kuuliwa, lakini nasemekana gap ya umri kwa Nabii Allah Harun ni mkubwa kwa miaka 3.
Wakuliwa mitatu.
Nabii Allah Harun ni mkubwa kwa miaka 3.
Kwa hivyo hapa tunapata kwamba Maryam ndo dada, alafu anakuja Harun, alafu anakuja Nabii Musa.
Naam. Harun. Alafu anakuja Nabii Allah Musa.
Unaona, haya ni katika mambo ambayo tulikuwa tunayatafuta na alikuwa mengi hatuyapati katika aliojificha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tumeshamuona Mtume Musa wapi anaishi, yuko ndani ya kasri ya Firauni.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hapa ndo tunarudi tena, hebu tufafanulie Harun na Maryam Shafa, kwa sababu Harun hatumsikii sijui Shafa na Maryam tunachoambiwa kubwa tunamfahamu pale alipomchukua akamtupa katika Nile, alafu tena anakuja hili kusema kwamba mimi naweza nikakupelekeni kumbe anampeleka nyumbani kwao.
Naam. Mm. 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 Naam. Naam. Mm. Kwa mtu wa kumnyonyesha. Naam, naam.
Baada hapa tumsikii tena. Hebu kama kuna maelezo ya ziada juu yake, manake kama ulivyosema hapa katika Qur'ani ilivyosema ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, tunapata hapa yeye anamuomba halafu tena huku mbele vile vile tusi kate kate, hebu twende kidogo kidogo.
Naam. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Tayib, hebu tupe watu hao.
Kwa hakika kuhusu dada yake Nabii Allah Musa ambaye ni Maryam binti Imran, hakuna taarifa yoyote refu.
Na na
Kinachotajwa katika tarehe kuwa katika sehemu kubwa ni kuwa yeye ile kumchukua na kuwaonyesha mnyonyeshaji ambaye ni mama yake mwenyewe, ndio inachotajwa.
mama yake. Tayib.
Zaidi ya hapo hakuna habari yake, japokuwa kuna baadhi ya maulama wamejichanganya na hata baadhi ya wazungumzaji kuwa kwa vile huyu anaitwa Maryam binti Imran na mama yake Nabii Allah Isa vile vile anaitwa Maryam binti Imran, na huku kwenye Qur'ani Bibi Maryam alipomleta Nabii Allah Isa akaulizwa, ya ukhta Haruni, ewe ndugu yake Harun.
Binti Imran, naam.
Sasa watu wanajichanganya, sijakuwa huyu ndio yule, siye tofauti.
Nyakati tofauti.
Mwenyezi Mungu imesadif tu yule kuitwa Maryam binti Imran, na yule pia alikuwa na ndugu anaitwa Harun,
Imran. Allah.
sio huyu.
Haruni mwingine huyu Haruni mtume huyu
Fahamu mwingine. Huyu Haruni mtume, yule Haruni alikuwa ni mtu mwema, hakuna habari yake.
yake vile vile.
Tukija kwa Nabii Allah Harun vile vile, ukimtizama Nabii Allah Harun, yeye kutumilizwa kwake ilikuwa ni msaidizi mkubwa au ni waziri wa Nabii Allah Musa, wa mdogo wake.
Wa mdogo wake. Tayib, tayib.
Hakuwa yeye ana kaumu yake kama yake kama ilivyokuwa Nabii Allah Musa, na ndio maana anatajwa pamoja Nabii Allah Musa. Na hata ilipofika wakati wa kuomba dua Nabii Allah Musa kuangamizwa Firauni, Mwenyezi Mungu akamwambia qad ujibat da'watukuma, mmejibiwa dua zenu wawili, ambayo kitarehe Nabii Allah Musa anaomba dua na Nabii Allah Harun anaitikia amin.
Wawili.
Na ndio maana naambia ukisikia dua uitikie amin, kwa sababu ile faida ya amin, malaika anakwambia wala kamithlu, na wewe upate, na wewe upate.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna sharti katika kuomba dua, kwa vile anaomba dua fulani na mimi niombe na fulani aombe, la, ile kusema amin ni tayari ndo pamoja mnaomba, ushashiriki ile dua.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo Nabii Allah Harun yeye anatajwa zaidi katika mbele huko katika tarehe itakuja masala pale ambapo sasa Mwenyezi Mungu alipomwita Nabii Allah Musa na akamwachia Nabii Allah Musa akamwachia Harun, kwa bwana we na kuachia we dhamana, mimi huku naenda huku. Kwa hiyo pale kuna mambo mengi yakatokea, ushafahamu bana, wale wakatengeneza yule Samiriyu akaunda ng'ombe wa dhahabu wakaanza kumwabudu. Sasa kwenye kisa anatajwa hapo, na vile vile Nabii Allah Harun anatajwa zaidi pale ambapo walipoamrishwa Nabii Allah Musa na Harun wameamrishwa pamoja, faqula lahu, wameambiwa wote wawili wamlinganie Firauni, wafanyie hivyo wafanyie. Pale ambapo Nabii Allah Musa aliamrishwa yeye, ndio akasema nini? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alafu akasema Haruna akhi ushdud bihi azri.
Naam.
Ushafahamu bwana, Haruni huyu ndugu yangu huyu ni fasaha zaidi kuliko mie, hebu ni mweke pamoja na mie nipate na mie nguvu. Kwa Mwenyezi Mungu akamkubalia hilo. Kwa hiyo kuanzia pale amri zikawa zinakuja kwa wawili wawili. Kwa hiyo wao ndo wakaendelea na da'wa na mpaka mwisho, na alitangulia kufa Nabii Allah Harun, kisha akafa Nabii Allah Musa kitarehe.
Kwa hivyo hii ndo habari ya Harun tunavyoipata, wala tusihangaike, nyingine zitakuwa Israeliati.
Habari ya Nabii Allah Harun. Bas, hakuna habari nyingine yoyote. La, hakuna, hasa hakuna habari za kusema habari zake za undani, la, kwa sababu sisi itutoshe Qur'ani, na hakuna mtume aliyeelezwa kwa urefu ndani ya Qur'ani kama Nabii Allah Musa.
Naam, naam. Musa, naam.
Kila kitu na kile kisa chake Mwenyezi Mungu, kuna sehemu kakifupisha, kuna sehemu kakirefusha, kuna sehemu kakigawa, kuna sehemu kila namna ambayo ukitaka, mfano ukachukua Qur'ani ile ukaipangilia kwa kisa cha Nabii Allah Musa, basi utakipata kwa urefu sana. Na hata Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya hakuna maelezo marefu aliyoweka kumweleza mtume yoyote kama Nabii Allah Musa. Kwanza akachukua zile aya za kumzungumzia Nabii Allah Musa akazitafsiri. Baada ya hapo kaja sasa kuzungumzia kisa chake, lakini kisa anakwenda na aya. Aya inasema hivi, anaileta maelezo, analeta mpaka mwisho. Sasa hii pekee yake inaonyesha kuwa sisi tuna mafungamano makubwa na Nabii Allah Musa, na tukitaka tusitake, Nabii Allah Musa sisi tuna mafungamano naye katika swala kila siku. Kila tukiswali basi tuna mfungamano na Musa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raji, alipoteremka, alipokutana na Nabii Allah Musa pale, akamwambia bwana wewe umefaradhishiwa nini? Akasema swala 50. Akamwambia nyingi hizo. Sasa yeye yule katusaidia sisi hapa peke yake, tunatakiwa sisi tujikubalishe kwa Nabii Allah. Maana mtu anaweza kusema ikiwa hii Qur'ani ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yameelezwa kwa kiasi, kwa nini Nabii Allah Musa aelezwe kwa wingi kama hivyo? Basi tujue Nabii Allah Musa sisi tuna mafungamano naye, na mafungamano yetu sisi kila tukiswali tunatakiwa tumkumbuke. Maana yake ingekuwa yeye asingetoa rai ile, japokuwa Mwenyezi Mungu anajua yeye katika azali yake, lakini kwa rai yake ile sisi badala ya 50 zimekuwa 5, katusaidia.
Kungekuwa na kishindo kikubwa.
Maana zingekuwa 50 basi ukiangalia timetable ya kuanzia asubuhi mpaka jioni ingekuwa hakuna muda wa kufanya mengine.
Kishindo.
Ingekuwa kutwa sisi tuko msikitini, tuko msikitini, tukitoka tunaingia msikitini, tukitoka. Sasa hivi ziko 5, basi pia nyingi.
Kishindo. Tusite hapo kidogo, tupumzike, kisha turudi inshallah.
Naam.
Naam, tumeanza kidogo kidogo, tunamuona amezaliwa. Tumeanza kufahamu kwamba wale ndugu zake ni wakubwa zake, lakini pale pale vile vile tumekuja kufahamu kwamba yule mkubwa wake Nabii Haruni naye anafariki mwanzo, yeye bado yuko hai.
Naam. Naam.
Alafu tumekuja kumuona dada yake kwamba ni mkubwa kwa umri wa miaka 10. Sasa tusihangaike sana kwamba lazima tutake kujua mambo mengine. Ndo kuna shekhe mmoja alimkata kijana mmoja katika darsa kwa njia kama ile ile aliyotaka kulazimisha iwe. Alimuuliza, huyu Ibilisi mwanamume au mwanamke? Basi shekhe akamwambia, unataka twende kwa kuposie? Sasa kuna mambo tukitaka kuyachunguza tutakuja tutapotea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tutosheke hapa tulipopata, na hapa pametusaidia sana.
Naam, alhamdulillah.
Tayeb. Sasa Nabii Musa anaishi ndani ya kasri ya Firaun na anakuwa mkubwa sasa.
Naam. Naam. Naam.
Anakuwa mkubwa sasa. Hebu tumtizame vipi anatoka kwenye kasri, na baada ya kutoka kasri mambo yalomtokea na kisha alikimbilia wapi? Hebu tumwangalie hapo.
Nabii Allah Musa, ile kuishi katika kasri ni kawaida kokote, mtu ambaye mji yoyote, nchi yoyote, ikiwa kuna mtu anaishi ndani ya kasri, hata kama si mtoto wa mfalme, hata kama ni mfanyakazi tu, basi anaheshimika sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Nabii Allah Musa alikuwa akiheshimika na Mwenyezi Mungu katika kuelezea ujana wake, maanake hapa tumeanza utoto, sasa tunakuja kwenye ujana.
Ndio. Jana, tayeb.
Nabii Allah Musa katika ujana wake, safari moja alitoka akapita mjini, akaingia mjini, akatoka kwenye kasri, akaingia katika mjini ambao wakati ule ilikuwa hakuna watu, watu wamepumzika.
Katoka kwenye kasri. Tayeb.
Akakuta watu wawili wanapigana, mmoja ni katika Banu Israili na mmoja ni katika wale Maakbat. Yule alikuwa katika Banu Israili akaambia, nisaidie,
Ndugu yako
ni jamaa yako.
na
Nabii Allah Musa hakutafakari wala hakuwa na lengo la ubaya, lakini katika kule kumnusuru ndugu yake akaenda akampiga kibao yule bwana mwingine ambaye sio jamaa yake, si Banu Israili, kumpiga akafa pale pale.
Kwa hiyo hii ni mfano wa pili kuonyesha namna gani alikuwa na nguvu Nabii Allah Musa. Kumpiga tu pale pale akafa.
Maana tumeanza kuona nguvu tangu utotoni.
Tangu utotoni.
Hii ya pili sasa.
Ya pili sasa.
Tayib.
Basi kuona hali ile kutokea, Nabii Allah Musa akarudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sikuwa na lengo mimi, halikuwa lengo langu la kuua.
La kuwa
Kwa hiyo hapo hapo kutokea akakimbia Nabii Allah Musa. Baada ya muda Nabii Allah Musa kupita pita zake, manake habari haijui mtu,
hajarudi nyumbani, hajarudi kwenye kasri,
hata kama karudi, lakini haijui mtu kilichotokea, kwa sababu yule bwana na aliyekufa ndo anayejua.
isipokuwa kijana yule ndio anajua. Tayib.
Basi Nabii Allah Musa ikatokea tena tukio lile, akamkuta tena yule yule aliyemsaidia anagombana na mtu mwingine, akamtaka tena msaada. Nabii Allah Musa akamsema, akamwambia innaka laghawiyun, wewe bwana wewe umepotoka wewe unagombana na kila mtu tu.
Wewe matata na
Sasa hapa kuna kauli mbili. Kuna kauli kuwa yule anayegombana naye au yule ambaye alisaidiwa akamwambia Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alivyoona vile sasa akawa anasogea kwenda kuwasuluhisha. Sasa inasemekana mmoja katika wale akasema, unataka kuniua kama ulivyomuua yule siku zile. Kwa hiyo rai zaidi nakuja ni huyu Banu Israili, ndio anayejua.
Ndio.
Mshafahamu bana, kwa unataka kuniua kama ulivyomuua yule, wewe unataka kuwa jabari hapa ardhini, unataka kuwa hivi, unataka kuwa hivi. Sasa kutokea habari kama ile, akaja yule yule tuliomtaja kuwa alikuwa katika wa nyumbani, yeye ndo yule ndo akaja, ja rajul min aqsa almadina, akaja akaambia bwana we Firauni huku kishapata habari juu yako na watu washapata habari kwa bwana wewe umemua mtu katika Akbati, kwa hiyo ondoka.
Wa nyumbani kule ambao yeye na bibi Asia ndio walomkubali. Juu yako.
Nabii Allah Musa akatoka, hakurudi nyumbani, ndio akatoka zake akaelekea katika mji wa Madian. Alipokaribia, alipofika hapo mji wa Madian, akakuta watu wanachota maji, kila mmoja ana wanyama wake. Kuna pahala ambapo wanachukua maji kwa sababu ya kuwapa wale wanyama. Pembeni akakuta wanawake wawili ambao na wao na mbuzi wao, lakini kwa kule kuona kwao haya hawataki kusogea wala hawataki kuchanganyika na watu. Basi wale jamaa wakachota, walivyoona na hawa wanajitenga, wao walipomaliza wakapafunika pale kwa jiwe, jiwe ambalo linabebwa na watu 10.
Aha, funiko hilo ili liondoshwe watu 10, walirejeshe tena watu 10.
Watu 10.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo Nabii Allah Musa kuwaona wale binti wawili akawauliza vipi? Akamwambia nataka tupate hapa maji lakini tuna hivi hali ndio naiona hiyo.
Ndo wakati umeshakwisha.
Basi Nabii Allah Musa akaenda akalichukua lile jiwe akaliondosha peke yake. Kuona hali ile akawafanyia ile kazi yao waliojia pale. Wale walipoona vile wakarudi kwa mzee wao wakamweleza. Ushafahamu? Maana kabla ya hapo peke yake kidogo tu hapo Nabii Allah Musa baada ya wale kufanya hivi kusema vile, akasogea kwenye mti akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Akaomba dua hiyo, na dua hiyo anasema maulama ni mujarrab kwa mtu anayetaka kuoa.
Kuoa.
Ukitaka kuoa Mwenyezi Mungu akusahilishie uoe haraka, aya hii unaikariri. Ndo aya aliyosoma Nabii Allah Musa.
Musa
Kwa hiyo wale wanawake wakamsikia, waliposikia ndo akampelekea habari baba yao, bana we leo imetokea hivi na hivi na hivi kwa Nabii Allah Shuaib.
baba yao.
Sasa hapo pia kuna khilafu ya maulama. Maulama wengi wanasema kuwa yule alikuwa ni Nabii Allah Shuaib, na baadhi yao akiwemo Imam Ibn Kathir na wengineo wanasema la, yule hakuwa Shuaibu, Shuaibu shakufa wakati huo, yule alikuwa ni Ibn Ammi yake, si Shuaibu. Shafahamu?
Ala, okay.
Lakini mashuhur ambaye riwaya ilikuwa yule ndo Nabii Allah Shuaib.
Shuaib, naam.
Kwa hiyo akamtuma mmoja katika wale binti zake akamwambia nenda akamuite. Kwa hiyo akaenda kwa haya kubwa akaambia mzee anakuita huku. Nabii Allah Musa akaja akaeleza habari zake, mie hivi, mie hivi, mie hivi, mie hivi. Yule mmoja katika watoto wake akamwambia, baba, ungemwajiri huyu, hakuna mtu mzuri wa kumwajiri kama mtu mwenye nguvu na mwaminifu. Na mwaminifu kweli. Maana wakati wanarudi huku Nabii Allah Musa alimwambia yule mtoto wa kike, yule binti, akamwambia wewe kaa nyuma yangu, Mimi natembea, nikikosea njia uwe na vijiwe, nionyeshe njia kwa kijiwe, sikae mbele yangu.
Nini hikma hiyo?
Hikma manake akikaa mbele yake sasa atakuwa anamtizama bwana.
Atakuja kuvutiwa tena, shetani ataingia.
Sasa na hii hikma hii shekhe wetu sisi Said Abdul Qadir Al-Junaid madrasa alikuwa akitumia.
Naam.
Madrasa sisi wakati tunasoma toka wadogo, watoto wa kiume mbele, wa kike nyuma, ambapo baadhi ya sehemu unakuta ima wanawekwa sawa kwa sawa
Ndio. Sasa na ndio sehemu nyingi
au watoto wa kike wanaambiwa wakae mbele, wa kiume nyuma.
wakaenda.
Sisi shekhe wetu alikuwa hakubali kabisa, lazima wa kiume wakae mbele, wa kike nyuma. Na hii ndio utaratibu hata katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaume walikuwa mbele, wanawake walikuwa nyuma, ili usipate kuwaona wale.
Naam. Maana hata ukitaka kuleta ukorofi, hata ukigeuka shingo imeshachoka, lakini vitu viko moja kwa moja mbele.
Ewa.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo Nabii Allah Musa hapa katupa funzo kubwa, fanya hivyo. Kwa hiyo Nabii Allah Musa baada ya kueleza habari zake, kashafika hapo kwa Nabii Allah, anamweleza matokeo, bwana mimi nimetoka huko, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Kisha fika kwa baba mtoto, anamweleza ya matokeo.
Yule baba mtu akasema, bwana mimi nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu hawa wawili, na mahari yake ufanye kazi kwa muda wa miaka 8. Manake hapo inaingia kazi zote, mambo ya kujaza maji hayo, mambo ya kusimamia hao wanyama. Na akamwambia ikiwa utakamilisha na 10, hiyo miwili utakuwa umejitolea mwenyewe, mi yangu ni 8 tu, hiyo miwili sitaki ni wewe mwenyewe, ewa ni fadhila yako, wala misikutilii uzito.
Minane. Kama utaongeza shauri yako.
Kwa hiyo hapo Nabii Allah Musa akaoa, na aliyemua ni yule yule alikuja kumuita, kwa sababu na Nabii Allah Musa alimpeleleza akamkuta yule ana haya sana, ambaye akiitwa Safura,
Safura.
ndio jina lake alikuwa akiitwa. Kwa hiyo Nabii Allah Musa akaoa, akabakia pale Madian kwa muda wa miaka 10. Ndio maana Mtume alimaliza, kwa sababu Nabii Allah Musa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwa Nabii Allah Musa namna gani alitimiza, manake alifanya lile ahadi aliyoweka 8 na akatimiza na miwili.
Aliongeza mbili. Kufika kwa 10.
Kwa hiyo hapo Nabii Allah Musa kuweko Madian baada ya miaka 10 sasa imemalizika, sasa ndo anarudi. Ushafahamu bwana?
Na
Sasa anarudi zake, anakwenda zake Misri sasa. Naam.
sasa unajua kuna kitu kimoja, labda turudi nyuma kidogo.
Naam.
Hebu tumtaje Bibi Asia, kwa sababu Bibi Asia tumemdokosa chup. Hebu tumtaje kidogo.
Nabii Allah, Bibi Asia anachotajwa katika tarehe ni kuwa alikuwa ni mtu au mwanamke aliyemwamini Nabii Allah Musa, na ana hususia kubwa pale ambapo alipomchukua kwanza Nabii Allah Musa na akataka awe ndo mwanawe, lakini na vile vile kuwa alinufaika Nabii Allah Musa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kanufaika naye kuwa akamwamini, kwa hiyo hapa duniani kafaulu, na vile vile akhera amefaulu.
Ndio. Tayib.
Lakini hatajwi habari zingine hapo chochote, kwa sababu pia Nabii Allah Musa ile katika ukuaji wake inavyoonekana kitarehe kuwa huku Bibi Asia ima kishafariki au hayupo tena. Ushafahamu bwana. Kwa hiyo hapo hatajwi ile kwa undani tena kuna nini zaidi, hakuna, isipokuwa kinachotajwa kuwa siku ya Kiyama Bibi Asia yeye atakuwa ni mmoja katika wakezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ndio imemtaja kumtolea mfano wa namna gani. Mwenyezi Mungu katolea mfano wanawake wanne, wanawake wawili ambao wao walikuwa waume zao ni wema, wao waovu, ambaye Nabii Allah Nuh na Lut, na wanawake wawili waume zao waovu, lakini wao ni wema.
Oh. Naam. Wema.
Mmoja ndio huyo Bibi Asia.
Na. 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 Na.
Mtafahamu bwana, kuoneka namna gani alikuwa yeye ni mwema na mumewe alikuwa ndio huyo Firauni.
Sasa.
Shafahamu bwana. Naam.
Unajua kuna swala moja tumeshalizungumza, lakini tunataka nyongeza kwamba yeye ili mahari yake ni kwamba atumike miaka 8, akiweza akaongeze miwili, akafanya hiyo kwa 10.
Naam. Ndio.
Sasa hapa inatuonyesha kwamba mahari Si lazima kutoa pesa au ni lazima utoe pesa? Hebu tupate kujua.
Mahari kisheria ni kitu chochote kinachofaa kuwa thamani au bidhaa.
Aha. Tayib.
Sasa ukiangalia miaka 8 hiyo ni huduma, ni kazi hiyo.
Kubwa.
Kwa hiyo yafaa kuwa ni mahari, kitu chochote ambacho kitakuwa ima ni thamani au bidhaa au huduma. Kwa hiyo ikiwa utasema pesa, ikiwa utasema kitu, ikiwa utasema kitabu, ushafahamu bana.
Aha.
Ambapo katika tarehe ya Nabii Allah Adam alipokuwa amelala akatokeza Bibi Hawa upande wa kushoto wa ubavu wake, akataka kumgusa, akamwambia la, huyu paka utoe mahari yake. Akauliza mahari yake nini? Maana hapo ndo utajiuliza zaidi.
Ndio.
Akaambia mahari yake umswalie Mtume mara 10. Ndo mahari aliyotoa Nabii Allah Adam.
Na
Sasa ile ni khususia Nabii Allah,
kwa hivyo mahari ni yale makubaliano, ila katika maisha yetu haya siku hizi ndo useme pesa, na hata ile kadhi pale anaposema kwa mahari mnokubaliana hayatakiwi kutajwa pale, yakaja yakawashtua watu.
makubaliano.
Tayib. Sasa unajua tunapata faida nyingi sana
Na mi hapo kidogo kabla tujaenda mbele maalim, katika swala la mahari, najua tuna haja ya kuweka kipindi cha nikahi kwa sababu ni katika ilmu inayopotea.
na ndio
Mahari ni haki Mwenyezi Mungu kajalia,
katika kipindi hichi chetu cha Ramadhani, imani na Ramadhani, nafikiri ndo pahala pake.
wallahi sijui
Ni pahala pake. Maanake unajua tabu iliyokuweko hii Rajabu, Shabani watu wanaoa, ikimalizika Shawali watu wameacha.
na
Kwa hivyo nafikiri kina muhimu tukipenyeze humu inshallah.
na mahari kwanza lazima tufahamu ni haki Mwenyezi Mungu kawawekea kina mama, na ndio maana katika sheria, katika madhhabi Shafi'i, hata mwanamke akisema mimi sitaki mahari, kisheria anaambiwa mume ye mwenyewe ajalie kitu cha kutoa iwe ni mahari, au wali akadirie, au kadhi.
Naam. Ndio. Naam. Sasa.
Hii ni kuonyesha umuhimu wa mahari, kwa sababu tuko katika ulimwengu na huu ulimwengu tunavyokwenda lazima tuweke mambo wazi.
Naam.
Sasa hivi tuko katika wakati ambapo sheria yale mambo yaliyotajia huku nyuma yako mengi ambayo tunayatia sisi alama ya mshangao au alama ya kuuliza, ikiwemo jambo la mahari. Kwa mwanamke akasema mimi sitaki, sasa hivi anasema hataki. Itafika wakati itatokea baina ya mume na mke jambo, mume katika lugha atakayokuja kusema atakwambia, wewe sema kupata bure tu.
Ndio.
Unaona? Sasa hili ni neno tayari lina, na ndio maana hata katika sheria kuna kitu kimeitwa kufu, usawa.
Naam.
Sasa hivi watu wanasema sisi sote sawa. Sawa, sasa hivi unasema, lakini itafika wakati pale atakapoanza kuharibika mambo mtaanza kutupiana maneno. Wewe ulikuwa lofa tu, sema kukubali tumie. Ambayo haya yametokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam.
Zainab binti Jahsh, mtoto wa kitajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuozesha nani? Zaid bin Haritha.
Zaid bin Harith, naam.
Kila siku ugomvi, kila siku ugomvi. Wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Baadaye tena sasa hali ilivyokuwa ni nini tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha tena pale Zaid amwache, akaozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona hakusema tena kitu? Kwa sababu tayari Mtume yuko daraja ya juu zaidi kwa kufu yake.
Ndio.
Mshafahamu bana. Vile vile Mughith na Barira hawa walikuwa watumwa, lakini huyu wa kike akaachika, akawa si mtumwa tena, akamdai kuwa yule, manake katika sheria ana haki kuvunja ndoa kwa sababu mume wake ni mtumwa.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrai, manake yule alikuwa akimpenda sana Mughith, alikuwa akimpenda sana Taabani.
Taabani.
Akamwambia Mtume, Mtume akamwambia unaonaje? Akamwambia yule mwanamke yule Barira, akamwambia Rasulullah, unanishauri unaniamrisha? Akamwambia nakushauri tu. Akamwambia basi, kama unanishauri sitaki. Sasa hii yote ni kufahamu makasidi za kisheria. Muhimu sana hili ni katika masomo ambayo tunatakiwa tuzidishe kuwaelimisha watoto wetu makusudio ya kisheria. Kuna makasidu sharia, alafu kuna mahasin. Mahasin, uzuri wa sheria. Mfano hikma, unaulizwa kuna hikma gani mtu akiiba unamkata mkono? Tunasema ule mkono ndio aliotumia katika kuiba.
Ndio.
Sasa swala linakuja, mbona mtu akizini hatukati dhakari yake?
Okay, naam.
Ima tunampiga bakora au tunampiga mawe mpaka kufa. Unaambiwa kwa sababu wakati wa kufanya tendo lile mwili mzima ulikuwa umeona umepata raha, na ndio maana hatukati nini dhakari yake, tunampiga yeye mzima.
Apate sasa.
Mshafa. Lakini vile vile katika kuondosha dhakari yake kuna kukata kizazi. Na Uislamu, katika ukiisoma Uislamu hakuna kipengele hata kimoja ambacho kinasema uzazi ukatike. Fahamu? Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa hasa katika zama zetu hizi tuyaeleze ili watu wafahamu ule Uislamu.
Tayeb.
Naam.
Sasa ni hivi, ni mitume miwili, Nabii Ibrahim na Nabii Musa.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Nabii Ibrahim katika mashaka ya kuwa, Nabii Musa katika kupewa wahi.
Mm. Naam.
Hebu tuelezee hao wawili, maanake daraja walioipata wao kumkabili Mwenyezi Mungu tofauti na mitume wengine.
Mm. Mm. Naam.
Hebu tupazungumzie hapo.
Yeye Nabii Allah Musa yeye anaitwa Kalimullah.
Aha.
Kalimullah kwa sababu Mwenyezi Mungu amemsemesha na yeye kwa hapa hapa.
Mhm.
Sababu mitume yote inaletewa wahi kwa kupitia Jibril.
Tayeb.
Lakini Nabii Allah Musa Mwenyezi Mungu kamnyanyua daraja pale ambapo sasa anatoka na mkewe wanakuja zao Misri, usiku giza baridi.
Mm.
Nabii Allah Musa kwa mbali anakuta kwenye jabali kuna moto.
Mm.
Na hizi ni alama ambazo walizokuwa wakitumia watu wa zamani. Kwa hiyo akamwambia mkewe, hebu subiri kidogo hapo, acha niende kule, huenda tukapata chochote, ima kuna watu au tukikosa kabisa huo moto nitauleta angalau tupate kidogo joto joto, baridi kali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Nabii Allah Musa kufika kule, alipokaribia pale ndo akaambiwa ikhlana alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa.
Kuwa, naam.
Akaambiwa bwana, hapo umefika. Mwenyezi Mungu akamsemesha Nabii Allah Musa, akamwambia vua viatu vyako, wastami' lima yuha, sikiliza sasa wahi unaopewa. Akapewa wahi, akaelezwa kwenda kumlingania Firauni, ndo naye akaomba dua pale. Kisha akaulizwa, ma tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini mkononi? Akaambia, ya Rabbi, hii bakora natembelea, natumia kuchungia chungia mbuzi na natumia kwa kazi nyingine. Akaambia basi itupe. Kutupa, ghafla kabadilika nyoka kubwa. Nabii Allah Musa akarudi nyuma, akamwambia la takhaf, usiogope, shafahamu bwana, rudi wewe uko katika amani. Akaambia haya sasa mshike, tutamrejesha kama ilivyokuwa mwanzo. Nabii Allah Musa akawa anaogopa, mwisho akumshika ikarudi kwa bakora. Akaambia tia mikono yako kwenye mfuko, kutia, akitoa nje mikono yake na ng'ara. Akaambia hizi ni katika aya ambazo nimekupa uende ukamlinganie Firauni.
Firauni, tayeb.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo wahi umeanza kwa Nabii Allah Musa.
Musa, naam.
Kwa hivyo ndivyo alivyosemeshwa. Ushafahamu Nabii Allah Musa, na yeye ilikuwa wahi wake wa kusemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Nabii Allah Ibrahim alikuwa anamjia Jibril.
Mm.
Ushafahamu, na Jibril alikuwa anamjia. Wao ilikuwa wote wanafanana katika jambo moja, kuwa Nabii Allah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu anataka kuona namna gani anahuisha, na Nabii Allah Musa alimwambia ya Rabbi, nataka kukuona.
Mhm. Mm.
Lakini hii kutaka kukuona ni baadaye sana, kwa sababu hapa kitarehe Nabii Allah Musa anarudi tena Misri, anaanza kumlingania Firauni.
Ah. Firauni, tayeb.
Yanatokea mashindano hapo ya uchawi, yanatokea mambo, yanatokea mambo, mpaka ambapo sasa Nabii Allah Musa baada ya hapo anaondoka, Firauni anaandaa jeshi, anamfuata, wanafika kwenye bahari, anapiga pale, maji yanatawanyika, wanapita, Firauni anaangamia. Sasa kutoka hapo wanaondoka, wanaenda zao sasa Sham. Katika kupita Sham, kuwa wale watu walikuwa Nabii Allah Musa wakawa wao wameona watu wanaabudu masanamu, wakauliza vipi mnafanya? Akamwambia haya tu ndio anayetupa mambo yote sisi. Kwa hiyo wakavutiwa, wakamwambia Nabii Allah Musa, unaonaje na sisi ukatutafutia sanamu kama hili? Nabii Allah Musa akakasirika sana. Nyie Mwenyezi Mungu akupeni neema zote hivi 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 hivi, akakasirika. Baadaye Nabii Allah Musa sasa wakati wanarudi wanaenda Madian, wakaamrishwa sasa wanaenda zao Falastini.
Falastini.
Wameambia sasa waende Falastini. Nabii Allah Musa sasa yeye kaitwa na Mwenyezi Mungu kwenda kupewa amri zingine.
Huku sasa nyuma ndo akatokea yale mambo ya Samiri.
Ya Samiri.
Sasa alipokwenda kule Nabii Allah Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka nikuone.
Mhm.
Ushafahamu? Akamwambia huwezi kuniona, lakini tizama jabali, ukiona limetulia hili basi utaniona.
Mm. Mm.
Mshafahamu bana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amri yake jabali likapasuka pasuka.
Pasuka.
Nabii Allah Musa akazimia hapo. Alipoinuka akatubu, akasema basi ya Rabbi, shamaliza mie yangu. Kwa hiyo tena akaambiwa basi sawa, huko unapokwenda huko pashatokea jambo.
Mm.
Ushafahamu bana, ndio ile fitna iliyotokea ya Samiri. Naam.
Unajua hapa swala umeshalijibu, maanake tulikuwa tunataka kujua sasa anahama na kaumu yake, na vile vile tunataka kujua vile vile hapa labda nyongeza, huku jangwani walitangatanga na watu wake kwa muda gani?
Huku asili yake walipoamrishwa sasa waende huku, na wao wameamrishwa waende kule Baitul Maqdis au Palestine, wakapigane kule, waufungue ule mji.
Mm. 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 Ndio.
Wale wakasema sisi bwana hatuwezi kwenda kupigana. Akamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako kapigane, sisi tunakusubiri hapa.
Mm.
Ilivyokuja vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akawapa adhabu wale waliokuwa naye, akawapa adhabu ya hiyo yatihuna fil ardhi, wanakwenda huku na huku kutangatanga kwa muda miaka 40.
Kutangatanga na tayib.
Kwa hiyo wao kila siku wakiinuka wanatafuta njia hawaioni, wanaenda huko, lakini wakati ule ule Mwenyezi Mungu huku kawapa adhabu, huku kawapa neema, wakawa wanateremshiwa manno na salwa kila siku, wanakuta vyakula tayari wanakula, mwisho wakachoka navyo sasa.
Mm. Mm. Kutoka kutoka peponi.
Vinatoka moja kwa moja.
Na
Angalia namna gani binadamu akili zake kavichoka, bwana, sisi tena tushachoka tena, tunataka tupate kithai na tupate hichi basali, tupate vitunguu, sijui tupate wanaletewa mani wa salwa, ishapikwa
ndio. Mm. Mm.
Kwa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena akamwambia atastabdiluna, mnabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kwa kitu kilichokuwa bora kuliko vitu vilivyokuwa duni.
Na.
Kwa hiyo hali ikaendelea hivyo, ushafahamu bana.
Mm.
Na wale wote waliopinga kwa ule muda wa miaka 40 walikufa wote. Ikawa Nabii Allah Musa amebaki na wale vijana wapya ambao tayari wana imani, tayari wana nguvu, ndio wakaendelea sasa na safari yao na kwenda kufungua mji wa Baitul Maqdis. Naam.
Unajua kuna mambo mengi bado tunataka kuyafahamu juu ya Nabii Musa.
Naam. Naam.
Hebu tukisie, maanake unajua tumefanya hesabu hapa ya Nabii Nuhu.
Naam.
Hebu naye vipi umri wake?
Yeye ameishi umri kidogo sana, ameishi miaka 120 tu. Bwana. Yeye ameishi miaka 120 tu.
Ndio, ndio. Ndio,
Maana yake ukigawa umri wake unagawa kwa miaka 40 40. Miaka 40 ndio ilikuwa na Firauni pale yuko Misri, miaka 40 wafanya ndo mambo ya da'wa na nini, na miaka 40 baada ya kufa Firauni.
40. Mhm.
Maana yake ni miaka 120. Hakuishi kama Nabii Allah Nuh. Na yeye kuzaliwa kwake amezaliwa baada ya Nabii Allah Yusuf kwa miaka 500.
Na. Mm.
Baada ya Nabii Allah Yusuf kwa miaka 500 amezaliwa yeye Nabii Allah Musa.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna vitu vinaleta mashaka, kwa hivyo tuvipenyeze kwamba watu wanapata hii imani yenyewe kama tunavyoiita na Ramadhani, na kuna vitu tuviweke.
Naam. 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 Naam.
Unajua wanawake mara nyingine huwa na hamu kutekeleza ile ibada, hataki ile Ramadhani awe kaingia katika siku zake, na anataka ntume vidonge aikumte ile 30 zote au 9 20.
Naam.
Hapa tunasemaje?
Kwanza turekebishe kuwa wana hamu ya kufunga, kuna ishkali hapo, sijui kama kweli ushafahamu bwana.
Ndio. Lakini
Wengi wanaona ule uvivu wa kuja kufunga baadaye,
kwamba watu wanakula, yeye anafunga. Sahihi.
anaona nije nifunge kule nitakuwa siwezi, au nitapata hivi, kwa bora hapa hapa.
Mm, mm, mm,
Lakini na wengine Mwenyezi Mungu aliwajalia kama wana imani kama hizo, wanataka upate mwezi.
mm, mm.
Tukirudi katika asili ya kisheria, mambo ya vidonge hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio haja kuwepo kati. Tayib.
Na Mtume SAW kaeleza kuwa hili jambo la wao kupata siku zao si kitu adhabu, bali ni jambo la siha ambalo Mwenyezi Mungu kawaandikia watoto wa Nabii Allah Adam.
Mm. Mm. Naam.
Sasa kisheria wanavyuoni wameeleza kuwa hakuna neno kufanya hivyo kwa sharti ikiwa vidonge vile havidhuru wala havipelekei kuharibu uzazi.
Mm. Mhm.
Kwa hapa pia tunarudi katika kile kipengele cha mahasinu sharia, kwa namna gani sheria inajali kuendeleza uzazi, kuwa hata kama ni mtu anafanya hivyo kwa ajili ya ibada, basi anaambiwa madam vidonge, kwa sababu vidonge ikiwa mtu anatumia sana vimethibiti kisayansi kwa vinaharibu uzazi.
Mm. Mm. Tayib, tayib. Mhm. Mm. Tayib.
Ushafahamu?
Hakika.
Kwa hiyo ikiwa havimdhuru na kashauriwa na daktari, na sharti daktari awe Muislamu, kwa sababu katika sheria sisi daktari kwetu lazima awe na adl, na adl sharti yake ya mwanzo ni Uislamu.
Mm. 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 Tayib.
Kwa hiyo ikiwa daktari atamwambia kwa bwana, hivi vidonge kula, kwa wewe hali yako havikudhuru, anaweza kutumia.
Mm. Tayib.
La anahisi hivyo, basi ni jambo bora aendelee kwa hali Mwenyezi Mungu aliyomjalia, kisha atakuja kulipa.
Mm. Tayib.
Ndio naam.
Hapo umetuweka sawa. Na kuna jingine swala hili ni muhimu.
Naam. Naam.
Mtu na mkewe wamestarehe, alafu wote wamepitikiwa na usingizi, wanasikia adhana, Allahu akbar, mtume tuna somo hatuna.
Manake adhana imeadhiniwa wao, hamna tatizo.
Wao bado hawajaenda kukoga. Watu swala hili hupenda kuliuliza sana hili.
Hakuna tatizo kwa sababu sio wao tu, hata mtu wa kawaida tu ambaye hana mke amekula daku au kabla ya kula daku kalala, kapitikiwa kaja kuamka saa 1 na hali ya kuwa alikuwa ameota na katoka manii, hakukoga, saumu sahihi.
Mm, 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 ndio. Somo iko pale pale.
Ewa, ushafahamu bana, saumu haibatiliki kwa mtu kwa kuamka na janaba.
Mm, mm, mm. Na janaba. Tayib.
Maadamu ile janaba haikupatikana katika wakati wa alfajiri, ilikuwa ni kabla, basi atakoga wakati huo huo.
Mm, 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 mm.
Ushafahamu, basi hakuna neno.
Tayib. Sasa tumemzungumza Nabii Musa leo, na kabla yake tumemzungumza Mtume Ibrahim, na tukaanza na kumzungumza Mtume Nuh.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa tunaelekea kwa Nabii Isa alayhi salam, na hapa vile vile pana mengi, na kuna si kwamba vile yeye kuzaliwa kwake tu na kuondoka kwake kawachia watu mengi na yanaleta matatizo vile vile katika dunia.
Naam. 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 Naam.
Kama fanya samari ndogo tu, tutakuja kufanya samari mwisho ndogo.
Mm. Mm.
Tulitoka Nabii Nuh tukaja kwa Nabii Ibrahim, sasa tumekuja hapa, hebu tuangalie hawa, unaona hawa mitume, kwa sababu hapa kidogo ushaleta mlinganisho.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Nabii Musa kataka kumwona, lakini Nabii Ibrahim naye kataka kujua.
Mm. Naam.
Unaona, Nabii Nuh naye katika ulimwengu wake ulikuwa mwingine kabisa, na ulikuja ukatuambia kwamba vile vile wakati huko yeye na Nabii Lutu vile vile.
Naam.
Hebu tumalizie hapa kipindi chetu kwa leo.
Kwa hakika hawa mitume ambayo tunaita ulul azmi ni mitume ambayo tunapata mengi kujifunza kutoka kwao.
Naam. Tayeb.
Tukianza kwa Nabii Allah Nuh, tunaanza kujifunza subra yake.
Mm. Mm.
Miaka 950 analingania watu, anapata watu 80.
Mm. Mm.
Atakuwa na hali gani tukimtizama janibi hiyo?
Mm. Mm.
Tukija Nabii Allah Ibrahim, ndani ya familia yake, ikiwa tutasema alikuwa baba yake, ikiwa tutasema alikuwa ammi yake, ndiye ambaye alikuwa akifanya ushirikina hasa wa kutengeneza masanamu, na namna gani misukosuko aliyopata yeye na mitihani.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake Nabii Allah Nuh kapata mtihani katika da'wa, Nabii Allah Ibrahim kapata mtihani ndani ya familia. Maana yake mpaka anakuja kuambiwa sasa mchinje mwanawe, na anakuja kuona hali aliyoipata, alikuwa hapati mtoto, sasa Mwenyezi Mungu kamjalia mtoto, na mtoto kampata kwa ajili ya mke wa kwanza.
Na. Mm.
Kisha baada ya mke wa kwanza akaanza kuona wivu, ikabidi huyu mke wa pili ampeleke mbali.
Ndio. Ndio.
Sasa unaona Nabii Allah Ibrahim namna gani amepata misukosuko ndani ya familia.
Mm.
Ukija Nabii Allah Musa, tunakuja kuona namna gani amepata tabu na watu wake,
Mm.
kwa sababu kawalingania, kafanya alichokifanya, kakaa nao, wamepata mpaka manni na salwa, wanakuja wanamkufurisha Mwenyezi Mungu huyo huyo.
Sawa. Na. Mm.
Ndio maana kwenye Qur'ani kila wakati tunaambia Bani Israili, adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Bani Israili, kumbukeni neema niliyopewa. Bani Israili, kumbukeni neema ngapi wamepewa. Na hii ni kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtu neema atakazompa, lakini binadamu anakuwa ni kafur, mwenye kukufurisha.
Tayeb.
Kwa anaweza kuwa anapata neema, na ndo sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie neema ngapi? Jicho, masikio, kuona, kusikia, kusema, neema zote, lakini bado tunamkufurisha Mwenyezi Mungu neema zake.
Na hapa tunapomalizia kwamba Nabii Musa amemalizikia kufariki kwake Falastini,
Yeye amefariki karibu na Falastini na kaburi lake liko karibu, haliko ndani ya Falastini.
karibu na Falastini.
Shema liko karibu na pale ndio alipofariki Nabii Allah Musa.
Aha. Naam.
Mshafahamu bana? Naam.
Na kushukuru sana.
Naam.
Tunaendelea na Ulul Azmi.
Naam.
Tuna katika Ramadhani hii sisi tunasema tunachukua mkondo mwingine, wenzetu wataendelea kwa vile vipindi tulivyovizoea, vinavyofunguza, vilivyokuwa makuruhu, yanopendezwa kufanya kuhusu zakatul fitri, Lailatul Qadri.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sisi tumesema hii yetu tutakuwa imani na Ramadhani, tunakujenga imani yako na Ramadhani, na tulijaribu kujenga, tumeanza na Ulul Azmi.
Naam. Naam, alhamdulillah.
Na hapa tumeanza kupata masomo makubwa sana, masomo makubwa sana. Na yule ambaye alikuwa anafuatilia alikuwa na mashaka mashaka baadhi ya nukta, tumejaribu kuzifafanua, kwa sababu wengine walikuwa wanaona kwamba Musa ni mkubwa wa Haruni, kumbe ni Haruni ni mkubwa, Musa ni mdogo, dada ni mkubwa kwa miaka 10.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Hii moja. Sasa hatujataka kwenda tena kutafuta mengine kama tulipoanza kusema huyu dada wa Safra, sio wa nani, wa mke Nabii Musa, Safura, huyu vipi naye?
Safura.
Hatuwezi unajua ndio yale kwamba usitake tu mengi sana, pokea haya tulopokea.
Naam.
Basi tunashukuru.
Naam.
Tunaambiwa wengine hizi nia za nini, mimi kesho sema bwana nafunga tena hii nia za nini, na waizu soma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala imanan wa ihtisaban liwajhi llahi lkarim azza wa jalla, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان تعالى واحتسابا. لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
Ustadh Mustafa Iqbal Sameja, nashukuru, asante sana.
نعم، جزاكم الله خير، أحسنت.
Maliki katika kamera tunakushukuru, na anaongoza kipindi hichi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal, na kuomba usiwe mbali na sisi, tutakuwa na wewe kila siku hii ya Ramadhani inshallah mpaka tutapomaliza mwezi huu imani na Ramadhani.
نعم.
Ila leo ustadh tena kaleta nyongeza nyingine tuyazungumze ya ndoa. Basi tutakuageni na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.